So guys, hot tea. Hot tea leo naye niko na chai. So usikii Sudi anaenda mazishi. Kwenda mazishi kwa mahubiri tu ya pasta. Pasta akasema hata sisi wenye tunaongea tuheshimu kanisa kwa sababu iko siku moja pia sisi tutakufa na ni kanisa itatuzika. Which is true. I mean, tell me why Sudi anachukua microphone anaambia hey. Masomo huwa inatoa ujinga ingine. Mi naye huwezi nishow kitu. Kama hujasoma wewe ni mjinga. Na usiniambie. Boche nionyeshe kitu yenye amesema. Ati kama padri huna time, unaweza enda mwingine aendelee. Tuheshimiane. Sasa mnaheshimiana aje na padri? Kati ya wewe na padri, nani amekuta mwingine kwa kazi yake? Alikuja kwa ofisi yako? Je, alikuja bunge? Ni nini? Ni nini? Anyway. One time, drain the swamp, and please follow me on Instagram and follow this backup account.
Hivyo ulimfanyia mzazi wako nini akiwa hai? Ulimtendea nini? Unapata mzazi wako penye analala ni shida, lakini wakati amekufa, hasi yenye naenda kumpepa kutoka kwa mochari, ai, huyu akitembea kila siku alikuwa anatembea kwa shida. Kuna wale ambao wanakumbuka kanisa wakati kimeumana, ndiye anakumbuka ya kwamba yeye ni Mkristo. Ubatizo hautakupeleka mbinguni, bali ni matendo yako. Unajua, hata ukiangalia wanasiasa wenye wanaongea sana, mara nyingi matendo hawana. Unajua, mimi ndio ninateseka hapa hivi, mimi ndio ninapita haya maeneo yote. Sometimes ninaenda maeneo mengine naangalia, na hapa kuna kiongozi ambaye alichaguliwa na raia wakampigia kura na atarudi tena wakati wa kura. Kwa sababu unaenda mahali sometimes ndio nikikasirika, sometimes nakasirika kwa sababu nakasirika. Wanasiasa mara nyingi wanatudanganya na tunawapigia makofi, tunashangilia mpaka tunasema misa icheleweshwe, lakini tunasahau ya muhimu, kinachodumu milele ni Mungu. Wakati ikifika, mnasema mnafungua macho vizuri, mwambie mtu tunataka matendo. Acha tuone ulikuwa Mkristu, nini kinaonekana ndani ya kanisa ya kwamba ulifanya hiki? Ulikuwa kiongozi, nini kinaonekana ya kwamba ulifanya hiki? Acha kuhesabu ya kwamba nimefanya hii, nimefanya hii, acha ionekane yenyewe.
A few moments later.
Mimi nataka niombe kanisa tafadhali, kwa heshima kubwa. Hatujakuja kufurahi hapa. Na huyu Sengeni nimeteseka na yeye sana, nimehangaika na yeye sana. Tunataka tumpatie heshima. Na kama battery unaona huna time, tuone battery wengine hapa unaweza enda, huyu battery aendelee. Tafadhali tuheshimiane.
Salam guys. Yaani enyewe masomo ni kitu ya maana sana. Sasa kulikuwa na mazishi ilikuwa kule kwa kina Sudi. Sasa padri alikuwa pale ako zake anapiga mitaratara pale, na akaambia wale wanasiasa walikuwa pale tu wanamezea kupewa mic. Wapea, yani wafanye hiyo maneno wakiwa with a lot of respect. Just imagine, yani Sudi anaamka anaenda kulecture huyo padri bana. Yani mpaka tunashindwa. Kiwanja sasa ni ya padri. Hatuko bungeni bwana Sudi. Yani ati anaambia huyo padri, yani kama wewe unaona hatuwezi kuongea hapa venye tunataka, wewe unaweza ondoka, mwingine akuja aendelee. Yani Sudi tunakuuliza, Wewe na wakalejini wako wenzako, yani hiyo kiburi ndo mko nayo sasa. And that's why Wakenya wanataka kuwapea adabu sasa. Moi was very humble, lakini hii generation yenu hii mko na kiburi sana. Mko na kiburi.
Mungu awabariki. Ninaomba hivi tusikosee kanisa heshima, kwa sababu hata mwenye anaongea ukifa utazikwa na kanisa.
Tumekuja kushika Senge, hatujakuja hapa kisirani. Mimi sitaki kisirani. Kwa niaba yangu, kwa niaba ya familia yetu, ndugu zangu walio hapa, wajomba wangu, relatives wote walio hapa, leo tumekuja kumsindikisha Senge wetu. Na huyu Senge ako na miaka zaidi ya 90 ukifuata kwa undani. Mimi nataka niombe kanisa tafadhali, kwa heshima kubwa, hatujakuja kufurahi hapa. Na huyu Senge nimeteseka naye sana, nimehangaika naye sana. Tunataka tumpatie heshima. Na kama battery unaona hauna time, tuko na battery wengine hapa wanaweza huyu battery waendelee. Tafadhali tuheshimiane.
Ndio hiyo. So